Jioni ya leo ninazungumzia habari za kunyakuliwa kwa kanisa duniani. Neno la Mungu linasema wakati Yesu amekaa, wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, Bwana mkubwa, tueleze ni dalili gani za kuja kwako mara ya pili na za mwisho wa dunia. Wanafunzi wa Yesu walijua ya kwamba dunia hii ina mwisho. Wanafunzi wa Yesu walijua ya kwamba kuna siku moja Yesu atarudi tena. Yesu akafurahi kusikia swali hilo, naye akafungua kinywa chake kuwajibu na kusema ya kwamba angalieni mtu asije akawadanganya. Leo kuna watu wanadanganywa. Leo kuna watu wanapigwa porojo, wanaiacha imani, wanafuata imani zingine. Leo kuna watu wanadanganywa. Yesu akawaambia, kwa maana watakuwepo na watakuja makristo wa uongo, watakuja watu ambao watadanganya ulimwengu mzima kwa ishara zao na miujiza yao na kuwadanganya ya kwamba wao Kristo, na kumbe ni uongo. Nao watawadanganya wengi na wengi watadanganyika. Hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Wako watu wanadanganywa, wako watu wanadanganywa. Ukienda nchi za mbali, nchi ya Kongo, kuna bwana mmoja anajiita Roho Mtakatifu na ana washirika wengi, na watu wameenda kusali, wanapiga magoti, wanamwabudu. Biblia inasema hizi ni nyakati za mwisho, watu wengi watadanganywa. Endelea kutoa maelekezo, akasema kwa maana watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya wengi. Leo manabii wa uongo ni wengi sana. Wengine wanawanywesha watu maji, wengine wanawapaka watu mafuta. Kuna nabii mmoja yuko Zimbabwe huko mbali, analisha watu majani. Kuna nabii mmoja yuko nchi za mbali huko, anaombea kwa nyoka. Biblia inasema mnapoyaona hayo tambueni ni karibu milangoni kuja kulichukua kanisa na kupaa kwenda kwa Baba. Watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya wengi. Watu watafanya miujiza feki ili kuwadanganya watu, na watu watakubali, watasogea. Nadhani mnakumbuka babu wa Loliondo, jinsi mambo yalivyokuwa, watu walivyokusanyika wakanywa vikombe vya babu na wengi wakapoteza maisha. Biblia inasema mnapoyaona hayo tambueni ni karibu milangoni. Nabii yeyote anayejitokeza hazungumzi habari za tumaini jipya la kwenda mbinguni, puuza. Nabii yeyote anayejitokeza hazungumzi habari ya toba na kuokoka, puuza, maana imekwisha tabiriwa. Nipige nisipige, nilalue nisilalue, niachilie bomu nisiachilie. Biblia imesema upendo wa wengi utapoa. Ndugu na ndugu, upendo utapoa. Serikali fulani kwa serikali fulani, upendo utapoa. Hey, baba na mama, upendo utapoa. Unapoyaona hayo, tambua yu karibu, yu karibu milangoni. Wewe endelea na dhambi zako. Sisi tuliookoka tunaendelea kujitakasa. Neno la Mungu linasema wanaodhulumu waendelee kudhulumu. Wakati mwingine neno la Mungu ana Jesus. Wakati mwingine Mungu anaonyesha hasira kali. Anasema wenye kudhulumu waendelee kudhulumu, wanaozini waendelee kuzini, wanaoiba waendelee kuiba, wanaojitakasa waendelee kujitakasa. Maana Mungu habembelezi mwanadamu. Mbingu imejaa malaika.
Dunia imejaa dhambi.
Dhambi zimezidi usoni pa nchi.
Ukienda nchi za mbali, mwanaume anaoa mwanaume. Utaona mwanamke anaoa mwanamke. Dunia imeharibika, watu wanalala na wanyama. Vitendo hivi vinaashiria ghadhabu ya Mungu iko karibu. Yesu yu milangoni kulichukua kanisa. Kanisa ni akina nani? Ni watu waliookoka wakaoshwa kwa damu ya mwana-kondoo, wakakubali kwenda kwenye mstari wa neno la Mungu. Kuna watu wanadhani kusali ni tiketi kwenda mbinguni. No, lazima uokoke, umpe Yesu maisha. Kuokoka ni lazima. Unapookoka jina lako linaandikwa mbinguni. Unapookoka unaoshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Unapookoka unajisalimisha kwa Yesu. Unapookoka umejikatia tiketi ya kwenda mbinguni. Mungu akiangalia dunia, kila mtu amejiharibia njia yake duniani, lakini akiangalia anaona watakatifu wachache. Hao ndio wenye nafasi ya kupaa siku ile. Hao ndio wenye nafasi ya kupaa siku ile. Biblia inasema siku ile parapanda italia. Sasa ngoja nikupe maneno haya. Dunia hii mahali kwingine ni usiku, mahali kwingine ni mchana. Sasa parapanda italia, mbingu nzima itajawa na malaika kote namna hii. Na malaika wa mbinguni wako aina nyingi. Kuna ma-archangels, yani malaika wakuu akina Gabrieli, Mikaeli, Rafaeli, na kuna normal angels, kuna malaika wa kawaida, kuna malaika wa vita ambao ndio utawaona kwenye mkutano wa injili wakifanya shughuli mahali hapa. Kuna malaika wa tauni, kuna malaika sijui hata nikwambiaje, kuna malaika wa habari. Sasa malaika wote mbinguni watakuja hapa juu ya mawingu, watazunguka wameshika parapanda, akina Gabrieli, akina Mikaeli, akina Rafaeli, akina Saragaeli, watajaa juu ya mawingu. Halafu Yesu Kristo atakaa katikati yao. Halafu Biblia imeniambia parapanda italia, parapanda italia, parapanda italia. Ya. Parapanda italia. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Kwa ving'ola vya ajabu sana. Yaani hiyo maana yake wateule mjiandae. Sasa kuna watu walikufa katika Bwana, walikufa na Mungu, walikufa na wokovu. Biblia inasema hao watafufuliwa kwanza. Makaburi yote yatafunuka ya wateule. Watatokeza juu ya makaburi yao, hata kama waliliwa na simba watatokeza juu ya makaburi yao, hata kama waliliwa na chatu watatokeza kwenye makaburi yao, hata kama walipigwa risasi watatokeza kwenye makaburi yao. Maana mwamba wa miamba, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, kamanda, Mungu wa vita. Hey, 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 salute to my Jesus. Hata parapanda italia, itawaamsha. Mkeni makamanda, saa yenu imefika ya kupaa. Biblia inasema sisi tulio hai, sijui siku hiyo itakuwa wapi. Siku hiyo kila mtu atakuwa anaendelea na shughuli zake kwenye nyanya. Hey, nyanya 400 400, nyanya 300 300, nyanya 200 200. Kila mtu atakuwa anaendelea na shughuli zake kwenye uzinzi. Dada, samahani, njoo, nahitaji namba yako ya simu. Hey, nakupenda sana kwa kweli, nikikuona moyo unapasuka. Sasa ukipasuka mbona bado unaishi? Ah, wewe elewa tu. Watu watakuwa wanaendelea na shughuli zao, walimu watakuwa wanaendelea na shughuli zao. X minus Y is equal to Z. Mnasikia wanafunzi eh? Halafu wewe Juma huelewi vizuri kwa nini? Watu watakuwa wanaendelea na shughuli zao. Maprofesa wako yes, all right, oh no, wow, wow. Wachina watakuwa wanaendelea na shughuli zao. Watakuwa wanaendelea na shughuli zao. Wahindi watakuwa wanaendelea na shughuli zao. Kuchi kuchi hotahe. Wahindi wanapenda sana mapenzi. Kuchi kuchi hotahe. Hotahe. Kuchi kuchi hotahe, hotahe.
Watakuwa wanaendelea na shughuli zao, watu watakuwa wanaendelea na shughuli zao. Biblia imeniambia parapanda itapigwa. Biblia imeniambia parapanda itapigwa. Biblia imeniambia parapanda itapigwa. Biblia imeniambia parapanda itapigwa. Hey! Sasa wengine watakuwa wanaendesha ndege, ni marubani, wanaongea kwenye microphone kwamba sasa tunakaribia kufika Mwanza, abiria mjiandae. Ndio. Mabodaboda atakuwa endelea bodaboda na kupeleka cheo, nauli 2000 bwana, tuelewane. Aliyebebwa huko nyuma kaokoka, anasema sawa tu, hata iwe 3000 nitakupa. Usiwe na shaka. Parapanda inalia. Mtu anafanyiwa operation hospitalini, ameokoka, wanapasua tumbo. Pa, daktari anasikitika, achi. Kitu gani hiki? Mapolisi wako na wezi wanakimbizana nao. Parapanda inapigwa. Akina Stanley wako mkutanoni anahubiri, Yesu atakuja, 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 Yesu atakuja. Sasa ghafla, ghafla tu, ghafla, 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 haleluya. Mpe Yesu makofi na shangwe, mpe Yesu makofi na shangwe, mpe Yesu makofi. Ghafla, katika hali isiyotegemewa, tunaangalia juu, tunashangaa. Watu tuliookoka tunaangalia, hey, tunashangaa mbingu imetekwa na malaika. Hakuna mkuu wa giza, hakuna mchawi, hakuna pepo. Anga lote limetekwa na Jehova Shama, anga lote limetekwa na angels, malaika. Halafu Biblia imeniambia tutaanza kupaa, tutaanza kupaa. Tunashangaa, he, Mungu wangu, Yesu wangu, huku tunanena kwa lugha, robo saka yanda ikarabobo saka, Jesus Christ, oh Mungu. Tutaanza kupaa kwenda juu, tutaanza kupaa kwenda juu, tutaanza kupaa kwenda juu. Ukiangalia unaona wateule wenzako kwaya parapanda mlioimba pamoja nao wako wanapaa. Ukiniangalia pembeni unaona Stanley, nami nimekula koti la mbinguni. Maana siku hiyo tutabadilishwa miili yetu kutoka kwenye ngozi hizi nyeusi nyeusi za kuharibika, tutavalishwa miili mipya inayong'aa kuliko kawaida. Halafu tutavalishwa mavazi meupe, tutapaa, tutapaa, tutapaa. Haleluya! Tunamuona Yesu, tunamuona Yesu aliye hai. Wakati unapoona sema Yesu, niliokoka kwenye mkutano bila aibu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Niliokoka bila aibu. Hakuna paa. Oh, geti linafunguka la mbinguni. Tunaingia mbinguni kwa mara ya kwanza. Paa. Biblia inasema tutaruka kama ndama, tutaruka kama ndama, tutaruka kama ndama, tutashangilia katikati ya miungu hakuna Mungu, katikati ya miungu Mungu kama wewe, oh Mungu kama wewe, oh Mungu kama wewe, oh kama wewe. Tutafika mbinguni, tutaenjoy na Yesu, tutafurahi na Bwana. Ya.